Nafikiri mwenyewe umemsikia daktari alivyosema. Sawa? Kwamba lazima upate mtu wa kuangalia kwa karibu sana. Na mimi ndiye mtu pekee ambaye naweza kukuangalia. Sawa? Kwa hiyo naomba unielewe. Na naomba kwa kipindi hiki, kwa sababu unajua kabisa uko katika hali hiyo, uwe msikivu. Please.
Umeona sasa? Alafu nikiongea mimi naonekana mkorofi. Kila ninachokiongea kwako wewe ni kibaya, kila ninachokiongea ni kibaya. Kwaona hili na lenyewe unaona unaongea pumba. Okay. Na huo ubizi wako utaniangaliaje? That's why mimi nimeomba niende.
Catherine, mimi sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji nikuangalie kwa ukaribu. Kwa hiyo siwezi nikakuruhusu mimi ukaenda mbali na mimi. Sawa, lazima nikuangalie kwa ukaribu. Kwa sababu hiyo afya yako ulionayo mke wangu, mimi ndio mtu ambaye pekee naweza nikakusaidia. Umenielewa Catherine? I love you so much my wife. Ninachoomba wewe sasa hivi ngoja angalau huo unafanya mambo mengine kidogo na kidogo niwe pamoja na wewe, lakini kuliko kutaka kuondoka sasa hivi.
Hey!
Please understand. Please.
Asante. Badilisha msimamo wala sihitaji kubadilisha msimamo. Nilichokiongea ndicho ambacho nakitaka.
Sasa unaweza kuondokaje ukiwa katika hali hiyo na daktari umemsikia alivyosema?
I said I don't want you. Huh? Kabaki basi.
Okay. Catherine. Catherine. Why, please. Catherine. Catherine.